Shoga yangu huyo amnefundi nimemkomesha bingwa kukopa.
Nipe uondo mama, nipe.
Nilivyotoka hapa kwako sasa shoga yangu huu mpaka nyumbani kwake. Kufika kule sijamkuta. Si ndo narudi zangu nyumbani, nikakutana naye pale nyumba ya pembeni yake hapo kwenye kichochoro. Kwanza akashtuka. Nikamwambia shoga yangu unashtuka nini? Oh, sijui nini anakanyaga. Nilimwona kashika hela mkononi nikampola.
Yote.
Nichukue yote shoga yangu, nimempa shilingi 10,000, mimi nikabaki na shilingi 10,000. Ananiambia, oh, shoga yangu, naomba usichukue yote. Anataka kuniangukia. Pressure juu juu, nikamwonea huruma, nikasema ngoja nichukue tu shilingi 10,000 shoga yangu. Lakini tulivyomfanya, sijui kama atarudia.
Wewe siku unasema pale siku ile yote hela yote hiyo sio kitu gani kitu gani? Maana amekuwa hao shoga yangu bila kumuonea huruma. Haya shilingi tatu nini?
Shoga nimemwonea huruma tu. Maana bana anaonekana mpaka anatamani siku kuzimia, ananiambia ana ugonjwa wa kifafa. Nikasema asija kaniangukia mtoto wa watu. Ndio nikamrudishia hela yake, nikachukua 10,000 yangu kwa sababu mimi namdai 7,000 shoga yangu, 3,000 nimekosa nini?
Muongo. Bingwa kukopa. Yote tisa. Shoga yangu hapa asubuhi kanijia. Ngongo hapa ndoka nje. Shoga vipi? Ah, shoga nimekuja, nataka vile viatu vyako. Yaani kajimaliza nikamsikiza nikamwambia shoga yangu viatu sikupi. Bingwa
Bingwa kukopa. Shoga ukampa.
Nazi wapi? Shoga yangu nikamwambia shoga yangu nenda. Viatu upate. Oh una roho mbaya. Sijui nini? Si kajimaliza pale nikamwambia shoga nenda, hamna kiatu hapa hamna nini. Shoga yangu kaondoka.
Umemkomesha.
Shoga yangu hiyo dhambi naitaka.
Kwanza ungempa ningekuona huna akili. Kwa jinsi alivyokufanya, alivyokucheza mkole mara mbili, anakuzungusha mji mzima kumtafuta yeye, ungempa tena viatu mimi ningekuja kuona wewe akili hauna. Yaani yule sasa hivi sio wa kumpa kitu wala sio wa kucheka naye. Akija na story hapa, story nenda kwenu. Hamna kumpa hela wala kumpa kijola shoga yangu. Ili ajifunze. Yaani bora alivyomnyima. Yule akomi, yaani yule akomi. Lakini kwa tulichomfanyia mimi nahisi atajirekebisha.
Atakoma na atajirekebisha. Na atanyooka. Bingwa kukopa.
Nenda haraka, rudi hapa haraka, tule kwa haraka, kwa mapema. Sio tunakulaga chakula cha mchana tunakula saa 10.
Bwana mimi hata sichelewi, naenda haraka sasa hivi narudi.
Ukawia kupita kwa mambo yako yale. Fanya hivyo basi bwana.
Tukutu anadai anakuja lakini akisema kitu.
Sasa hizi bwana.
Salama bwana, karibu.
Nimekuja kumuulizia mke wako yupo?
Hamna, ametoka kidogo, ameenda sokoni.
Sasa akija mwambie Tukutu mimi namdai hela yangu. Akija mwambie Tukutu bwana nataka hela yake.
Kwa hiyo unamdai kumbe?
Nimemkopesha hela ndio kaja nyumbani kaja kukopa hela. Namdai hela yangu 40,000.
Sasa brother, kwa nini ukamkopesha mke wa mtu bila hata kumshirikisha mume wake? Sijui sasa kama mnadaiana.
Hiyo hela nataka nigie wewe au?
Ah, kwani mimi ndio ulinikopesha au nilikuwepo wakati mnadaiana? Mnakopeshana?
Bwana mimi nataka hela yangu, sitaki maelezo. Mimi nikija hapa nataka hela yangu. Wiki sasa hivi. Nadhani mwenyewe naelewa mwanamume mwenzangu. Nadhani mwenyewe najua. Mwambie mimi nitabambanya.
Utambambanya tena?
Eh, nitabambanya.
Mke wa mtu unajua.
Mwambie mimi nataka hela yangu bwana, sitaki maneno tena. Mimi ndo nishakwambia.
Haya. Wewe Amne. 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 Hebu njoo kwanza. Si unaona aibu hii?
Hivi kaondoka.
Hivi aibu hii mpaka lini jamani?
Yaani mume wangu katika siku unanifurahisha leo. Sababu kunitetea huko.
Yaisi, ila sio poa. Mtu mwenyewe kama gaidi unakopa mpaka magaidi kama huyo anasema atakubambanya. Ah, je, siku kukuta mimi sipo.
Basi mume wangu kuanzia leo mimi nitaacha mambo hayo.
Hebu acha bwana. Ah, mimi naoneka roho juu yani vitu vingine.
Basi, basi mume wangu. Basi mimi niende si gengeni.
Usiende ngine, mimi nitakwenda mwenyewe. Acha nivae shati nitaenda.
Shoga yangu nimeitikia wito.
Shogangu kwanza karibu.
Nimefika.
Ila shogangu nilichokuitia hapa ni kuhusu shoga yako.
Shoga yangu gani?
Amnifundi. Shogangu amenichosha kwa sababu namdai vitu vyangu afu simpati. Amekuja hapa kama mara tatu. Kaja mara ya kwanza kanazima kijola, nimempa. Kaja mara ya pili kanazima dela na viatu, nimempa. Mara tatu kanazima pochi, lakini mpaka leo hii simpati. Nyumbani kwake simkuti. Mpaka leo hii haonekani na haja kanyaga tena kwa sababu anajua amenikosea.
Mimi nikajua bwana wanitia mdili. Kuna mdili shoga yangu umetokea mdili wa maana. Bwana mbauliza mnifundi. Kaja kwako. Kijola, viatu, kipochi. Hilo duka hilo. Ipo umjue mnifundi? Eti. Umjue wewe mnifundi? Huyo ndo amnefundi. Ukisikia mwingine photocopy. Shoga, pole. Wewe mnifundi umjui? Vitu vyote vyo kampea mnifundi umjui?
Nimeshaenda kwake, uende mchana, uende usiku, uende asubuhi, uende alfajiri, umpati.
Shoga yetu yule pale akichukua kitu hajui kurudisha. Upo mama? Sijui unanielewa? Yaani kama ulimpa kijola, sijui viatu, sijui kipochi, sijui kitu gani. Yaani pa jisabie sio vyako tena. Upo mama? Ndio nakwambia. Hiyo ishaenda hiyo mama, pole.
Sasa shoga yangu na wewe ndio hivyo. Hata sijui nifanyeje.
Mimi mwenyewe ninavyokuambia shoga yangu wa udamu yule, tena wa hapa. Wa miaka hiyo. Na yeye mwenyewe anitapeli, ananidhulumu. Na akichukua kitu changu nikiwa kiniambia hapa naomba nikimpa rudishe. Tunakabana kwenye vichochoro kama kitu gani? Sambusa wewe, shoga yangu pole. Pa kukusaidia mimi sina, kwa ulikuwa unatakaje?
Sasa nitampata wapi?
Pole pole, yaani pa kukusaidia mimi hapo shoga yangu sina. Ushafeli. Cha msingi wewe mtafute kwa upande wako. Mimi mwenyewe nina vyangu pia vile namdai nitamtafuta kwa upande wangu. Upo? Kwa hiyo kama ndio ushafeli.
Amne, karibu nakusikia.
Nishakaribia. Kilichonileta hapa ile saa tuongea. Kama vipi zama mfukoni nipe jichekeche. Sina hata muda wa kukaa.
Saa 4 mimi hela napata wapi sasa hivi? Unajua kazi yangu yenyewe day work, mpaka nipewe pikipiki ndio nifanye kazi nipate hela. Mimi hela napata wapi sasa hivi?
Eti saa 4 mimi sijui kazi yangu dei waka sijui nini nini. Sasa wewe kama una hela unatakiwa nake wa nini? Eh? Sasa namsalitia nini mume wangu maskini ya Mungu? Bora napata dhambi zisizokuwa na faida. Sasa bora nikaenda kwenye ndoa yangu nitulie. Nisikilize wewe mtoto, maana nakuta wewe mtoto. Ukitaka mwanamke uwe na hela tena haswa mimi. Nishakwambia nina mambo yangu, wewe mtoto usiniumize kichwa. Tena unisikilize, mimi nataka hela. Kama una hela, mimi sina story na wewe. Wewe vipi usinichefue.
Alizo ya nne, kila ukija hapo unataka hela tu, kila ukija hapo unataka hela tu. Mimi hela nazipatia wapi ya nne?
Na usinichoshe, usinichefue, yani ukanitoa kwenye mudi kabisa. Eti kila nikija nataka hela. Kwa hela gani hasa uzonipa wewe? Yaani kwa kumbukumbu zangu kama umenipa hela mara hizi, mara mbili. Mtoto wa kiume kabisa na unajilalamisha hivi kweli? Ajishikilie bwana wewe. Ah, sikiliza, mimi sina muda wa kukaa. Mimi naondoka zangu.
Amne.
Sina story, sina muda na kumaongezi na wewe. Tafuta hela unipigie simu. Na kama una hela baba naomba unitue. Mtoto wa mwenzi.
Amne. Njoo basi tuongee.
Kumbe shoga yangu ya shule yenyewe ndio tarehe hiyo.
Uko dunia ngapi?
Kisha mimi nilikuwa najulia wapi shoga yangu? Si ndio mambo yenyewe tulikuwa tunafuatilia aje tuambie.
Pole. Karibu ndugu wake.
Cha kukaribia hata sijakiona. Waambea wakubwa nyinyi. Una kingine? Aswa wewe kiswaswadu usojachaji. Vitu vyako nimekuletea. Maana sio kwa kunitangaza huko kote. Maana amnefundi kaja kuazima. Kwani mimi kuazima imekuwa ajabu? Hii dunia yote nzima kwanza mimi kuazima. Bibi wewe samahani, usinikalie koni mtoto mwanamke mwenzio na kunywa maji ashindwa kunipita. Jamani mniache. Kwani mnaniandama mnanitaka nini? Una kingine? Maana nataka kuondoka.
Asante. Sasa mbona bado pochi na kile kijola changu kingine?
Hicho kijola chako nimekifua. Kipo juu ya kamba. Maana kukisubiri kwangu nimeona mtihani, mtoto wa watu nataka kunywa maji anashindwa kupita koni napaliwa kwa ajili ya mdomo wako wewe. Kwa hiyo na kuhusu pochi yako navaa.
Na mtoko hivyo unavyoniona na mtoko wangu. Nikirudi jioni nitakuletea. Huko bibi wewe na wewe usiniangalie sana, fanya mambo yako. Wanawake nyinyi msiokaa kufanya yenu kazi kunifuatilia mimi atawashinda. Vitu vyenu ndio hivyo, muongee mengine.
Bingwa kukopa.
Tena mimi bingwa haswa, sio bingwa masiara, tena bingwa haswa, yani alwata ni kote niulize utaulizwa mimi ndio bingwa wa kukopa. Kwani kukopa mimi imekuwa ajabu? Na mtoto wa kike kama unajiamini lazima ukope. Msokaa kufanya we. He he, bingwa kukopa. Waangalie vile nyuso zao zilivyowashuka. La! Kama wewe hujiamini huwezi ukakopa. Mpo mseme mengine sio hayo. Na kama mimi bingwa, mtafuteni bingwa mwingine tukutane mwambani.
Mungu wangu, shoga yangu nikuulize. Wewe kuletea vijana na viatu? Shoga. Umeenda kuna wapi shoga yangu? Ah, so bure. Mimi amne namjua, so bure. Kuna nini hapo kati?
Si kaleta tu yeye mwenyewe. Mimi nilikwambia siku zile nilipokuta nikakwambia vitu vyangu mimi vitarudi. Si hivi hapa kaleta mwenyewe. Hapa bado pochi na hicho kijola shoga yangu ndio ninavyoviwaza.
Shoga yangu hongera. Shukuru Mungu hivyo kuvipata. Mimi mwenzako kuna banana kwenye vichochoro huko nakwambia, yani tafadhali. Ndio maana najiuliza kuna nini hapo katikati? Ah!
Lakini si nilikwambia nitafanya kitu.
Shoga yangu umefanya nini niambie?
Aka. Nimetulia tu nyumbani. Sikaja mwenyewe.
Shoga yangu hongera.
Ehe, bora tulivyoonana. Leo sijui utanipa Kiswahili gani.
Bwana wewe waungwana usalimiana kwanza mzima.
Wewe unasalimia?
Ndio maana nikakwambia ujambo.
Mimi bwana nataka hela yangu. Sitaki maneno mengi.
Kwani hela yako nimekwambia mimi sikupi?
Nilikuwa nakutafuta kweli wewe mwanamke, mimi nataka hela yangu, sitaki maneno mengi.
Mimi nimekwambia hela yako nitakulipa. Kwani tatizo liko wapi bwana na wewe? Nimekwambia mimi hela yako nitakulipa.
Sikia nikwambie kitu, sikia nikwambie kitu. Mguu wako mguu wangu. Polisi.
Sasa kwa polisi kufuata nini?
Tunaenda polisi, sitaki maneno.
Sikiliza basi Tukutu. Huko polisi tunafuata nini Tukutu? Eh? Polisi hamna dogo ujue kule. Unaingia bure unatoka na hela.
Sasa langu mbona ni gei?
Wewe kama vipi bwana Tukutu tumalizane.
Sijakuelewa unasema?
Ah, Tukutu. Usijifanye kama mtoto mdogo, wewe mtu mzima. Na maana ninapokuambia tumalizane na maana hujui ninachomaanisha. Kama vipi tumalizane?
Basi sawa, tumalizane.
Ehe, hapa. Ila tukimalizana leo ndo basi. Na maana na deni tumeliua tudaiane.
Basi sawa.
Ah, Tukutu. Kwa kitambi tutawezana.
Tutawezana.
Ah, kitambi tutawezana Tukutu.
Tutawezana.
Basi kama vipi poa tena.
Kana kubeba mwongoni. Na kubeba mwongoni we.
Basi twende.
Tutawezana.
Kwanza tunaenda wapi?
Tunaenda ghetto.
Ah, basi sawa twende.
Maumivu kute kwangu.